Tuanzie na kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19. Fungua mstari wa kwanza na wa pili. Tuone Mungu anajitambulisha yeye ni nani. Biblia inaandika Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, jina lake lingine lenye sifa ya utukufu wake anaitwa nani? Mtakatifu. Tena anamwagiza awaambie mkutano wote, maana yake awaambie wana wa Israeli. Kwa nini anawataka wana wa Israeli wawe watakatifu? Kwa sababu ya agano. Anajifunua kwa watu wake aliyefanya nao agano, wavae tabia yake, watembee pamoja na yeye Mungu. Kumbuka alifanya agano na Ibrahim. Chanzo cha Israeli leo kilianza na Abraham aliyetoka Uru ya Wakaldayo, mashariki ya kati, Mesopotamia. Alipomwambia, toka wewe kati ya ndugu zako na jamaa zako, uende mahali nitakapokuagiza, na utakapotii nitakufanya kuwa taifa kubwa, na nitakubariki, na kila mtu atakaye kubariki nitambariki, na atakaye geuka upande wako nitamlaani. Maana anasema atakaye kulani tafanyaje? Tamlaani. Kwa hiyo Mungu anajifunua kwa watoto wake, hajajifunua kwa mataifa yote. Na Biblia inatuambia sisi kanisa ulionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, sisi ni watoto wa Ibrahim kwa imani. Ndio maana Biblia inasema kwa Galatia, kwa imani sisi ni watoto wa Ibrahim, nao tunazirithi baraka za Ibrahim kwa imani. Sisi ni Israeli ya kiroho. Kwa hiyo kibinadamu sisi si Wayahudi, sisi ni mataifa. Lakini kilichofanya tuje ndani ya mwili wa Kristo ni damu yake iliyomwagika pale msalabani. Biblia inasema Mungu akaupenda ulimwengu, kila amwaminie, sio kila mtu, kila amwaminie apate ondoleo la dhambi, apate uzima wa milele. Kwa hiyo tukishaitwa tukaokoka, tukawa Wakristo, wafuasi wa Kristo, mali ya Kristo, Mungu anatutaka tujue tabia yake. Yeye Mungu tangu mwanzo jina lake la utukufu wake ni mtakatifu. Haleluya. Mungu ni nani? Ni mtakatifu. Anawaambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, uwaambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Na mtu aliye mtakatifu, maanake mtu aliyeacha dhambi zake baada ya kumuungamia Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu anazisamehe dhambi na kuzifuta kabisa. Biblia inasema unapokuwa mtakatifu, Mungu atakufuatilia, Mungu atajifunua kwako. Haleluya. Na ndipo watu wengi watakuwa kielelezo. Watu wengi waliofungwa duniani, ingekuwa wamejua siri hii kwamba baada ya kuacha dhambi zao wakamtegemea Yesu Kristo ndani ya roho zao, na kama ile haitoshi wakakubali ndani ya mioyo yao kumtafuta Mungu, wajazwe na Roho Mtakatifu, watu hao hakuna adui angeweza kuwafunga, hakuna magonjwa yangeweza kuwaua, kwa sababu Mungu anatembea na watu wa daraja la utakatifu.